Habari za asubuhi. Hujambo?
Sijambo walimu.
Karibu darasani. Naona umevaa sweta nzito au ni jaketi na kuona.
Leo,
Hali ya hewa ni mbaya sana, ha?
leo ni baridi.
Oh, kuna baridi sana. Pole, njoo Afrika Mashariki.
Ndio.
Karibu Afrika Mashariki. Karibu sana Afrika Mashariki kwa sababu hapa hali ya hewa ni nzuri sana.
Okay.
Ehe, je, umewahi kupotea mahali?
Ndio.
Tuzungumzie kuhusu watu kupotea. Umewahi kuenda sehemu fulani ambayo hujui barabara, hujui njia, huwezi endesha baiskeli, huwezi endesha gari, hujui sehemu ya kuenda. Umewahi kupotea tangu kuzaliwa kwako?
Okay, umewahi kupotea?
Kupotea, ndio. Have you ever got lost?
Yeah, kupotea. Okay.
Ndio. Umewahi kupotea? Have you ever been lost before?
Have I been lost?
Unakwenda kutafuta barabara, huoni nyumba ambayo unatafuta, au hata kituo cha mabasi ambacho unatafuta. Tuzungumzie siku yako ya mwisho wewe kupotea. Ulipita njia gani? Kwa nini ulipotea? Waswahili wanasema kupotea njia ndio kujua njia.
Where have I been lost?
Ndio. Ama hujawahi kupotea?
Yes.
Ikiwa hujawahi kupotea kabisa ni sawa, inaeleweka.
I've been lost on roads before.
Tuzungumzie kuhusu hiyo.
Mm.
Siku yangu ya mwisho kupotea ilikuwa nilipohamia katika makazi mapya. Siku hiyo, nilihama nyumbani, hata si nyumbani kwa sababu nilikuwa nakumbuka vizuri sana nilikuwa chuo, nikatoka chuo kwa sababu chuo kikuu, wakati unamaliza chuo kikuu, mimi sikupenda sana kurudi nyumbani. Sikutaka sana kurudi nyumbani kwetu na sikupenda sana kuishi na wazazi. Kuishi na wazazi wangu sikutaka kwa sababu wakati unamaliza shule au wakati unamaliza chuo kikuu, wewe hutaki kurudi nyumbani kwa sababu una degree yako, una shahada yako, kwa hiyo unataka kuishi maisha mapya, wewe kutafuta kazi, kutafuta njia ya kupata riziki, kwa hiyo unatafuta fursa za kazi nyingi. Na niliona kuwa nikirudi nyumbani, nitarudi nyuma, nitajirudisha nyuma. Sitakuwa na kusudi la maisha, sitakuwa na jinsi ya kutafuta kwa bidii nilivyotafuta, nikaona, nikirudi nyumbani, nitakuwa najiangusha. Hivi, sikurudi nyumbani, nikatafuta makazi mapya. Makazi, wakati huo niliishi wapi? Niliishi jiji kuu la Nairobi kwa sababu hapo nilisomea huku. Nikatafuta nyumba, lakini wakati nilipohama kutoka nyumba moja ambayo nilikuwa naishi kwa sababu nilikuwa naishi ndani ya shule, nikabeba bidhaa zangu, vitu vyangu vya nyumba, nikakwenda katika makazi mapya. Lakini wakati nilifika huko, niliweka kila kitu vizuri. Wakati nilipoenda dukani kununua bidhaa fulani fulani, nikasema sawa, aya ninunue bidhaa fulani fulani. Nilipotea, nilipotea, nilishangaa nyumba yangu iko wapi, kwa sababu barabara ni nyingi, kisha kuna barabara panda hivi hivi. Nashangaa kwani huku jamani, niliingia vipi huku? Niliingia vipi huku? Ikabidi nitafute, nitafute njia, nitafute njia, lakini sikuchukua muda mrefu, nikajua nyumba yangu iliko. Kwa hiyo nilipotea.
Nielezee siku yako ya mwisho kupotea ilikuwa lini? Ulikwenda wapi? Je, ulipata njia baadaye? Unanielewa?
Nilipotea leo ni Swahili.
Ulipotea leo? Vipi?
Nilipotea leo za Kiswahili.
Ah, kwa hiyo nimekupoteza. I have lost you. Nimesha kupoteza kabisa. Nimesha kupoteza, mashallah. Nimesha kupoteza. Oh, pole. Sikutaka sana kukupoteza. Sikutaka sana kukupoteza. Pole sana. Pole sana. Oh. Sasa, yani unanikatiza kauli kabisa. Siwezi kuendelea tena. Siwezi kuendelea tena. Safi, karibu sana darasani. Ningependa sana tusikilize sauti kuhusu mtu aliyepotea na ningependa kukuonyesha kiwambo changu sasa hivi. Tazama hapa hapa. Sikiliza sauti kisha jibu maswali yafuatayo. Soma maswali haya. Sehemu ya 4.
Okay. Pili.
Ndio.
Pamphili. Mimi ninaitwa Pamphili.
Hapana. Tunasoma sehemu ya 4, si sehemu ya pili.
Oh, nne. Okay. Oh, nne. Sikiliza sauti hii kisha jibu maswali yafuatayo.
Ndio.
Za sauti hii. Listen to this voice, then answer questions that follow.
The following questions.
Follow questions. Yafuatayo. Okay. Mtu aliyepotea anataka kwenda wapi?
Ndiyo, mtu aliyepotea anataka kwenda wapi? Mtu aliyepotea, the lost person. Where does the lost person want to go? Wants to go.
Okay.
Mtu aliyepotea, the person who is lost.
Yeah.
Mtu?
Mtu akiona njia mbili anakata wapi?
Ndio. Kwa hiyo kuna maelekezo mtu anatoa. Mtu akiona njia mbili, anakata wapi? Kumbuka kuna sehemu mbili, unaweza kukata kushoto au kukata kulia. Kwa hiyo mtu anakata wapi? Je, anakata kushoto, turn left, au anakata kulia, turn right?
Okay.
Ya tatu.
Tatu, ni jengo gani mwelekezaji anataja?
Ndio.
Ni jengo gani mwelekezaji anataja? The building,
What sort of building?
mwelekezaji.
Mwelekezaji ni mtu ambaye anatoa mwelekeo. Mtu ambaye anatoa maelekezo fulani ni mwelekezaji. Anataja. So what sort of building does the one giving directions mentions or names? Kwa hiyo tutasikiliza kwa makini na kujibu maswali. Je, uko tayari?
Okay. Ndio.
Vizuri, sawa. Habari yako?
Nzuri sana.
Samahani, unaweza kunielekeza kituo cha mabasi ya Karen?
Ndiyo, si mbali na hapa. Nenda moja kwa moja, kisha utaona njia mbili, kata kulia, nenda moja kwa moja, kisha utaona jengo kubwa la KICC, Kata kushoto, kisha utaona kituo cha mabasi ya Karen.
Asante sana.
Okay, karibu.
Okay. Can I hear it again, please?
Ndio, kwa Kiswahili tunasemaje? Cheza tena. Unaweza kucheza tafadhali?
Yeah.
Habari yako?
Nzuri sana.
Samahani, unaweza kunielekeza kituo cha mabasi ya Karen?
Ndiyo, si mbali na hapa. Nenda moja kwa moja, kisha utaona njia mbili, kata kulia, nenda moja kwa moja, kisha utaona jengo kubwa la KICC, kata kushoto, kisha utaona kituo cha mabasi ya Karen.
Asante sana.
Okay, karibu.
Mtu aliyepotea anataka kwenda wapi?
Okay. Mtu aliyepotea
Anataka kwenda wapi?
Is going to,
Anaenda.
okay, and I think I was talking about you. Can you play one more time, please?
Ndiyo, tutasikiliza pole.
I think I
Ha? Uliandika nini? Umeandika nini?
najua jibu nambari that one.
La pili. Ha, vizuri. Mtu akiona njia mbili anakata wapi?
Mtu akiona
Njia mbili anakata wapi? Mtu akiona njia mbili anakata wapi? Je, anakata kushoto au anakata kulia? Machaguo ni mawili.
kushoto.
Anakata kushoto, una uhakika? Haya, kwa sababu sikubaliani na jibu lako. Tutasikiliza tuone ukweli uko wapi. Ha, ni jengo gani mwelekezaji anataja? Ni jengo gani mwelekezaji anataja?
Jengo gani mwelekezaji? That I didn't get it.
Anataja. Safi. Tutasikiliza sekunde 10 kila baada ya sekunde 10, kisha tutajaribu kuelewa anasema nini. Sikiliza. Habari yako?
Nzuri sana.
Kwa hiyo wanaamkuana, wanasalimiana. Habari yako? Nzuri sana.
Mm-hmm.
Samahani, unaweza kunielekeza kituo cha mabasi ya Karen?
Kituo mabasi Karen.
Ya Karen, ndio. Samahani, unaweza kunielekeza katika kituo cha mabasi ya Karen? Na maana kuwa kuna sehemu ambayo inaitwa kuna kituo kinachoitwa kituo cha mabasi ya Karen. Na maana kuwa hapo mabasi yanapakia pale, yanaegeshwa na kupakia abiria na kuingia, kisha wanakwenda Karen. Ina maana kuwa ni kituo cha mabasi ya Karen. Kwa hiyo aliyepotea anataka kwenda Karen. Ha? Tusikilize kama atasaidika.
Ndiyo, si mbali na hapa.
Ah, ndiyo. Sikiliza.
Si mbali na hapa.
Si mbali na hapa. It's not far from here.
Si mbali hapa.
Aha, si mbali na hapa. It's not far from here.
Si mbali.
Ndiyo, si mbali na hapa. It's not far from here. Aha, si mbali na hapa. Kwa hiyo
Nenda moja kwa moja,
nenda moja kwa moja. Nenda moja kwa moja, go straight ahead.
kisha utaona njia mbili,
Kisha utaona njia mbili. Unaelewa?
Na hapana.
Then you
Kisha utaona Njia mbili.
Njia mbili. Then you will see two paths or two roads.
Oh,
Njia is another name for barabara.
okay.
Ndiyo. Kisha utaona njia mbili, you'll see two roads or two paths. Okay.
Kata kulia.
Kata kulia.
That's go right.
Ndiyo. Lakini wewe ulizungumzia kushoto. Naona? Kushoto is left. Kulia is right. Kushoto is left. Kulia is right.
Okay.
Ah, kata kulia. Kata and pinda, they all mean turn. Okay? Kata kushoto. Kata kulia. Pinda kushoto. Pinda kulia. Sawa?
Kata kulia, nenda moja kwa moja, kisha utaona
Kata kulia, nenda moja kwa moja. Unaelewa?
Yeah, turn right and go straight.
Straight ahead, aha.
jengo kubwa la AICC.
Utaona jengo kubwa la
Jengo Kubala.
ndio, sikiliza.
The Kubala building.
Hapana, sikiliza.
Kisha utaona jengo kubwa la KICC.
Kisha utaona jengo kubwa la KICC.
Kubala.
Hapana, kisha utaona jengo kubwa la KICC. So it's an initial.
Then
You'll see a big KICC building. Kisha?
Utaona jengo kubwa la KICC.
Okay,
Kisha utaona jengo kubwa la KICC.
Kata kushoto, kisha utaona
Kata kushoto.
left.
Ah, ndiyo. Baada ya kuona jengo kubwa la KICC, kata kushoto,
kituo cha mabasi ya Karen.
utaona kituo cha mabasi ya Karen.
Asante sana.
Aha, asante sana. Kwa hiyo jibu lako ni mtu aliyepotea anataka kwenda wapi? Mtu aliyepotea anataka kwenda katika kituo cha mabasi ya Karen. Mtu akiona njia mbili anakata wapi? When someone sees two paths, where does he turn? Mtu akiona njia mbili anakata kulia. Ni jengo gani mwelekezaji anataja? Jengo ambalo mwelekezaji anataja ni jengo la KICC. Haya, ningependa sana tuzungumzie jinsi ya kwenda kazini kwako. Wewe unakwenda vipi kazini? Sasa tumepewa maneno. Nenda moja kwa moja, pinda kushoto, pinda kulia, utaona njia panda, utaona njia mbili, kisha endesha gari moja kwa moja. Kwa hiyo tumeona jinsi ya kumpa mtu maelekezo. Haya, ningependa tuende kazini kwako. Wewe unafanyia wapi kazi? Unafanya kazi wapi?
Panda kazi.
Where do you work from? Unafanyia wapi kazi?
Fanyia kazi wapi?
Ndiyo, unafanyia kazi wapi?
Okay. Yeah.
Where do you work? Unafanyia wapi kazi?
Oh, okay. You're asking me.
Ndiyo.
Sasa mimi nafanya kazi nyumbani.
Oh, unafanyia kazi nyumbani. I work from home. Ninafanya kazi, I work. Ninafanyia kazi, I work from. Kwa hiyo neno fanyia, fanyia, it's a prepositional verb.
Okay. Yeah.
Ninafanyia kazi nyumbani. Sawa, nipe mkahawa wako pendwa ni upi? Mkahawa wako pendwa ni upi?
Wewe unapenda mkahawa upi? Ambapo wanapika viazi vitamu, wanapika nyama mchuzi tamu, nyama ya kuku nzuri, wanapika nyama ya ng'ombe tamu sana na rojo, mchuzi mzuri, wanapika chapati. Yaani mkahawa wako pendwa. Wanapika pilau ama sijui ni jollof rice. Hey, nzuri tamu sana. Ni wapi? Mkahawa wako pendwa au wewe unapenda mkahawa upi kabisa?
Gahawa is restaurant.
Ndiyo, what is it to go to restaurant? The one that they cook very nice chapatis, some nice fried rice, very, very beautiful stew and chakula kitamu. Ni wapi?
The Famous Princess.
Ah, Famous Princess. Nataka twende Famous Princess kutoka nyumbani kwako. Nipe maelekezo.
Famous Princess
Aha. Inapatikana wapi?
ni mbali sana
Ni mbali sana kutoka
toka
nyumbani kwangu.
nyumbani.
Aha. Nielekeze, mimi sijui Famous Princess inapatikana wapi. Twende Famous Princess leo. Twende tukale chapati, tukale nyama ya ng'ombe, tukanywe supu. Twende. Mimi nina njaa sana, ninataka kwenda Famous Princess. Nina njaa sana, twende, nipe maelekezo.
No,
Nipe maelekezo kutoka nyumbani kwako. Tuseme nina gari na ninataka kuendesha gari na tunakutana kule. Sasa mimi sijui Famous Princess inapatikana wapi. Naomba mwelekeo tafadhali. Nielekeze. Ninaenda vipi? Nitafanya nini? Ninaendesha gari wapi?
okay.
Unanielewa kweli?
So naendesha gari wapi?
Ndiyo, unanielewa kweli kweli. Unaelewa swali langu? Unaelewa swali langu? Mimi nina njaa. Nina njaa sana, sijala siku mbili. Ninataka kwenda Famous Princess nikale chakula. Nikale pilau, nikale nyama ya ng'ombe, nikanywe supu na ninywe kahawa. Nitafanya nini ili nifike Famous Princess? Nipe mwelekeo. Maelekezo kidogo tafadhali.
So what do they sell there?
No, I am very hungry. I need you to take me to Famous Princess, but I am driving.
Okay.
You need to give me directions from your house to Famous Princess.
Oh,
That is what I'm begging you. I want to eat fried rice, chicken. I want to drink coffee or even tea or even the warm juice. I don't know.
yeah.
Sijui. Nipe maelekezo.
Okay, say it again. Say it. You want me to take you to Famous Princess?
Ndiyo.
Say it again in Swahili.
Nipeleke, take me to. Nipeleke Famous Princess tafadhali. Nipe maelekezo. Give me directions. Nipe maelekezo ya kwenda Famous Princess. Ndiyo. Nielekeze. Lead me. Nielekeze. Direct me.
Okay.
Ndiyo. Kwanza kabisa, ingia ndani ya gari. Aya. Kwa hiyo unanipa maelekezo Kutoka nyumbani kwako mpaka Famous Princess.
Yeah.
Yaani kila kitu ni kilomita ngapi nitaendesha gari, nitapinda kulia au kushoto, nitaendesha gari moja kwa moja, nini kingine? Alafu pia kuna majengo fulani fulani ambayo yanakusaidia wewe kujua. Kuna jengo la McDonald's, utapita McDonald's, utapita wapi kwingine, shule ya msingi ya Kijani, utapita shule ya msingi ya Crawford Schools. Nipe maelekezo.
Okay. Njia ya gari langu.
Njia gani bora kwenda Famous Princess? Kwa sababu mimi nina njaa sana na natoka kwako. Ndio.
Okay. So I'm trying to say get into your car.
Aha, ingia ndani ya gari lako, ingia, enter
Ingia gari lako.
lako, ndio. Washa gari, ignite the asha gari, washa gari, kanyanga, kanyanga mafuta, step on the oil,
Washa futa.
kanyanga mafuta. Chukua usukani, usukani is the steering. You're taking control, so we call it usukani is you're taking control. Chukua usukani, kaa vizuri.
Okay.
Haya, tupo ndani ya gari.
Okay. Naenda
Nenda, nenda, you're giving me directions.
barabara. Right.
Nenda
Nenda mm, bara naenda barabara
ya
8,
barabara ya 8.
Expressway number 8.
Ah, safi. Barabara ya 8 inapatikana wapi? Iko upande wangu wa kulia au upande wangu wa kushoto?
Okay.
Kumbuka ninatoka kwako, ninatoka nyumbani kwako.
Okay. Okay.
Nimeshikilia usukani.
Okay. Kutoka nyumbani yangu nyumbani kutoka
Kwangu, nyumbani kwangu.
okay, nyumbani kwangu
Ndio. Nenda.
naenda
Katika barabara ya 8.
barabara Airport Road,
Aha, barabara ya airport.
barabara ya airport,
Ndio. Kisha
kisha kata kulia
kulia. Kulia, kulia. Kilomita ngapi au mita ngapi? Meta 2, 3, 4, 5. Kwa dakika chache. Kwa dakika chache.
kwa dakika chache kata kulia
Kulia tena. Aha. Nikate kulia tena.
kulia, yeah,
Katika barabara ya
barabara airport,
Kwa hiyo nitakata kulia mara mbili katika barabara ya airport.
yeah.
Alafu
Alafu how do you say half a mile?
maili nusu.
Maili nusu,
Ndio. Endesha gari lako kwa maili nusu.
ndio.
Baadaye
Baadaye kata barabara 8.
barabara ya 8, barabara ya airport. Napinda kushoto au kulia au naendelea tu kulia?
Kulia, kulia,
Naendelea kulia. Safi.
ndio.
Lakini nimepita, naona kuna majengo mengi sana. Napita wapi kwingine? Ni nini ambacho kitanionyesha kuwa mimi nipo katika barabara nzuri?
Kata.
Nitaona, naona nini kwa sababu nakata tu. Je, kuna majengo tofauti? Kuna shule?
Not yet. Nothing to see.
Hakuna shule. Ah, bado nakata kulia, sawa.
Oh, now, naona now
Mm? Ni utaona
utaona
kanisa, shule, msikiti,
park, public park,
mkahawa. Oh, kuna bustani, bustani. Mm?
bustani.
Ndio.
Uh-huh. Okay.
Bustani
After is what
baada ya au baadaye.
baada bustani,
Mm-hmm. Baada ya bustani.
baada ya bustani ni barabara 8.
Mm. Ah, barabara ya 8. Kwa hiyo niendelee kuendesha gari katika barabara ya 8.
Na
Ah.
kata kulia.
Nakata kulia tena. Sawa, nimekata kulia.
Mm-hmm.
Ah. Ni
Naenda moja kwa moja.
moja kwa moja, sawa.
Moja kwa moja
Mpaka wapi?
hali
Mpaka wapi? Mpaka
mpaka maili.
Mpaka katika barabara ya au tunaendesha tu gari moja kwa moja, kwa sababu ningependa kujua nini ambacho naona barabarani. Naendesha tu gari. Je, kuna majengo? Nitaendesha mpaka wapi? Naendesha mpaka wapi? Je, kuna barabara nyingine kando na barabara ya airport? Barabara ya 8?
Okay, barabara ya 8.
Ndio.
Stay on that road.
Ka kaa katika barabara hiyo. Kaa katika barabara hiyo. Stay on that road. Kaa kwenye barabara hiyo. Kwa hiyo unaweza kutumia kwenye. Kaa kwenye barabara hiyo.
For 8 miles.
8 miles. Ha, maili 8.
Ndio,
Ha, sawa, sawa.
maili.
We. Hii famous princess lazima tuende tukale nyama. Lazima tuende tukale nyama. Naendesha bado.
Ni
Niendesha moja kwa moja kwa maili 8.
maili 9, kisha kata kushoto, yeah, kushoto
Oh, mwishowe nakata kushoto
into
paka
mpaka
barabara ya
barabara 10.
barabara ya 10. Oh, kwa hiyo nimeshapita barabara ya 9.
Barabara
Sasa tupo katika barabara ya 8. Sawa. Ha. Naendesha moja kwa moja kwa sababu nimeshapinda kushoto na nipo katika barabara ya 10. Kwa hiyo naendesha moja kwa moja eh?
10. Naenda barabara 10,
Kwa dakika 5 maili.
maili 5.
Ah, kwa maili 5, sawa. Vroom, vroom. Nakwenda moja kwa moja.
When you get to
Nikifika, ukifika. Ndio.
ukifika barabara 6,
Ya 6.
kata kulia.
Ah, nakata kulia sana. Oh, nimeona barabara ya 6. Sawa. Subiri nikate kulia. Pole pole.
Okay.
Nimeshakata kulia. Naendesha kwa muda gani?
Sijaona majengo, sijakutana na shule. Je, kuna kitu ambacho kinaweza kunielekeza niko katika barabara sahihi?
Okay, so
Ah, am I on the right road? What is showing me that I'm on the right road? Because I'm still driving.
you are certainly on the right road.
Ndio, niko katika barabara sahihi. Sawa, naendesha, niko kwenye barabara sahihi. Naendelea kuendesha gari.
Mpaka barabara Little York.
Mpaka Little York. Sawa. Naona barabara ya Little York pale.
Little York,
Napinda kushoto au kulia? Kwa sababu nipo katika kushoto.
kushoto.
Safi. Nimepinda kushoto, kushoto, kushoto ndio huku. Kwa hiyo nipo katika barabara ya Little York.
Yeah.
Naendesha moja kwa moja mpaka
Mpaka Famous Princess on the right side of the road.
Tumefika mpaka Famous Princess upande wa kulia wa barabara. Oh, mashallah. Je, kuna sehemu ya maegesho? Naweza kuegesha wapi gari? Wana sehemu kubwa ya maegesho?
Maegesho,
Ndio, wana sehemu kubwa ya maegesho. Nitaegesha wapi gari?
yeah. Maegesho
Yapo mbele ya
mbele, front of
mbele ya mkahawa. Safi. Sawa, naenda kuegesha mbele ya mkahawa wa Famous Princess. Oh, asante sana. Leo silali njaa. Off. Today I'm not sleeping hungry. Leo silali njaa. Leo lazima nile chakula kizuri. Oh, mashallah. Asante sana kwa kunielekeza kwenda katika Famous Princess. Ningependa kukuonyesha kiwambo changu. Nafikiri sasa umejua jinsi ya kumpa mtu maelekezo. Leo ningependa sana tuzungumzie kuhusu kauli ya kutendea, the prepositional verbs in Swahili. Have we ever done this before? Tumefanya hivi kweli hili somo? Ndio au hapana?
Sikumbuki, sio kumbuka,
Sikumbuki.
sikumbuki,
Vizuri. Ikiwa hukumbuki ina maana kuwa labda hatujafanya. Tazama hapa. Sikumbuki. I don't remember. Haya.
sikumbuki.
Kauli ya kutendea. So let's look at the rules when creating the prepositional tense, the prepositional verbs, forms of verbs in Swahili. Sasa tunaita kwa Kiswahili kauli ya kutendea. Kauli ya kutendea ni hali ya kufanya jambo kwa niaba ya mwingine au kutumia kifaa fulani au kufanyia sehemu nyingine. Vitenzi huishia kwa ea au ia. Kwa hiyo unabadilisha mwisho wa vitenzi, kisha vitenzi hivi vinakuwa vitu tofauti tofauti. So what I'm simply saying is you alter the end of a verb to make it prepositional. But what does that mean? So what it shows you is, for example, the verb kufanya, okay? Kufanya kazi. I asked you, wewe unafanyia kazi wapi? Look at the verb kufanya kazi. But now I asked unafanyia wapi kazi? Where are you working from? Okay, so this one gives you an idea of if you're doing something on behalf of someone, if you're doing something for the purpose of something, so you're doing it for someone. And you're doing it from somewhere, and you're doing it to somebody. Okay, for example, if I'm doing work on your behalf, I will say, mimi ninakufanyia kazi. So in short, I am working for you. Ninakufanyia kazi. But if I'm working from home, I will still use the same thing. However, the object will not be the same. The object will be different. Why? Because I am working from home.
Okay, it will still be kufanyia, but now the second part that comes will be different. Mimi ninafanyia kazi nyumbani. I am working from home. Then I am working for Ashley Martins. Mimi ninafanyia kazi Ashley Martins. Unaona? Now let's take another verb, pika. So if I'm cooking for you, I will say mimi ninakupikia chakula. I am cooking food for you. So the verb is pika, but I will introduce an I at the end to mean kupikia chakula. So I'm cooking for you. Mimi ninakupikia chakula. Okay? But I am cooking from the kitchen and not the sitting room. All right? So I'll say mimi ninapikia jikoni. Is it making sense? Can you hear me?
Okay. Yeah. Yes.
Mimi ninapikia jikoni.
Yeah.
I am cooking from the kitchen.
Yeah.
Ninapikia Ashley Martins chakula, lakini ninapikia jikoni. Now let's introduce a tool. So what am I cooking with? I'm cooking with a cooking pan, right? So what will I say? It will still be the same. Mimi ninapikia sufuria. Kwa hiyo mimi ninapikia sufuria chakula.
Okay.
So I am cooking with a sufuria. Okay, now let's look at the verb andika. Andika is write. But if I'm writing a letter to you, I'll introduce an I. Okay, andikia. So mimi ninaandikia Ashley Martins barua. Oh, I'm writing a letter to Ashley Martins. So where am I writing the letter from? From the office. Mimi ninaandikia barua ofisini. So what am I writing with? I'm writing with a pen. So what will I say? Mimi ninaandikia kalamu, right? What are you using? I'm using a pen. So this shows an element of using something that you're a tool, okay, that you're using for that purpose. You're doing it for someone, on behalf of someone, okay, or for someone, and then you are doing it from somewhere. Is it making now I've made work easier for you. So let's go through the page. Okay, so let's take a look what is happening and what is not happening here. So we have some rules because we have some types of verbs, okay? Now look at this vitenzi. So the verbs that end with a, that has an A and an O, will take air. Okay? For example, leta has an E, right? It will be letea. You just introduce the EA. See, soma has an O. It will be somea.
Yeah.
Ongeza, ongezea. Why? Because it has an E. So anything that has an O or an E, you'll have to add an air at the end. Okay? Cheza, chezea. Fyeka, fyekea. Omba, ombea. Ona, onea. Penda, pendea. Sema, semea. Weka, wekea. So let's look at this example, leta. Could you create a sentence with the verb letea?
Tear. That's to bring, right?
To bring for, or to bring from, or to bring with.
Okay.
Is it making sense?
Okay.
See, it's prepositional, so it has all these prepositions with it.
Okay. Naletea
Ah, ndio.
mifuko yako.
Unaletea mifuko yangu nini? Ah, ninakuletea mifuko yako. So I'm bringing to you your bags, right?
Yeah.
Aha.
Ninakuletea vitu yako.
Mifuko yako. Oh, asante sana. Asante sana. So here we have two sets of objects. One, we have me as an object. Two, we also have the mifuko as an object. Okay, so now what is relevant here? All right, so because you're bringing it to me and what you're bringing is the bags, so I'm the most important part. Okay, so I will come before the verb, right? Ninakuletea mifuko yako. However, in Swahili, we don't have such element of indirect verbs and direct verb, direct object and indirect objects. Okay, so I am the direct object because you're bringing it to me.
But what about the bags? No, the bags are the direct object because that is what you're carrying. But the prepositional is me because you're taking it to me.
Right.
Is it making sense?
Mm-hmm.
Very good. Now, ninaletea binti yako zawadi. Ninaletea binti yako zawadi. So I am bringing a gift to your daughter. Or for your daughter. So in Swahili, it's all the same. So it's upon you to judge and translate it the way you want it to sound. Okay? Ninaletea binti yako zawadi. Very good. Now it's coming. Haya, tazama hapa. Let's look at another set of verbs. We have verbs that end with a, that end with u, and that end with e. Okay, so remember the verbs that end with e, o, we take air. But the verbs that end with a, u, or e, or they have a, u, or e, will take ia. For example, remember our first example, pika. Pika has an e, okay, and it has an a. So itakuwa pikia. Kwa hiyo itakuwa pikia. Fanya kazi, it has an a, right? Fanyia kazi. So the ones that end with ia, they have a, u, or e. Look at the example. Andika, andikia. Could you please read the example until 7?
Anza, anzia, fanya, fanyia, ficha, fichia, pita, pitia, kata, katia, piga, pigia.
Ndio. Vizuri. Piga, pigia. Ha, tunaanzia wapi leo? Where are we starting from today? Tunaanzia wapi leo? Anza is to begin or to start. But where are we starting from? Tunaanzia wapi? Okay. Fanya, fanyia. Tunafanyia wapi? Where are we doing it from? Tunafanyia nyumbani. We are doing it from home. Okay. Ah, ficha. Fichia. Unafichia mtoto zawadi. Ah, vizuri. Now, Ashley Martin has gone to a wedding ceremony. But because there is cake and there's plenty of cake, you want to hide it for one, at least a piece of cake for your daughter. How will you say, ninafichia mtoto wangu keki? Okay, so you see? Ninafichia mtoto wangu keki. Kwa hiyo unafichia mtoto wangu keki. Mtoto wako keki. Pita, pitia. Pita is pass. But if you pass by, you'll use the word pitia. I'll pass by the supermarket. Mimi nitapitia madukani. See? Pitia. Kata, katia. Kata is cut with a knife. But once you want to use a knife, what are you using? Mimi ninakatia panga. Oh, I'm cutting with a machete. Really? Ninakatia kisu. Okay, piga, pigia. Now, let's look at some other set of verbs. Vitenzi vya silabi mbili huundwa kwa li au le. Look at the verbs that have a double vowel at the end, because they must also be included. Look at the example. Could you read the examples?
Za, zalia,
Ndio.
chukua, chukulia, fagia, fagila, fagilia, ondoa, ondolea, ondoa, ondolea, pokea, pokelea.
Fagilia. Vizuri. So here you'll have to introduce the L for pronunciation purposes. Okay? And then remember the rules. Any verb that has an A and an O will take air at the end. Any verb that has A, U, and E will take an E at the end.
Yeah.
Za has an A, so you'll say zalia. Za is give birth. But if you want to give birth for somebody, of which it doesn't, okay, it makes sense because unataka kunizalia. You see, like when men really want you and they are leading you on, they will request you to give birth to, for example, one of their children. They'll say, so it's so funny how they do it. They say, nizalie mtoto. Nataka unizalie mtoto. So we get pregnant for people, right? Women. No, they don't get pregnant for people. They get pregnant by somebody.
Uh-huh.
Does it make sense? So for example, if I get pregnant by Davis, so this is, I'm not putting Davis in this thing, right?
Yeah.
But if you give birth for somebody, so unamzalia. So once they lead you on, they tell you, nizalie mtoto. I want a child from you. Okay, nizalie mtoto. Now, chukua is pick. Chukulia is pick from, to pick for, okay, or pick with, right? Ninachukulia mtoto, I'm picking flowers, for example, for somebody. Ninachukulia binti yangu maua. Kwa hiyo ninachukulia binti yangu maua.
Okay.
Ninachukulia madukani. I'll pick it from the shops.
Yeah.
Ninachukulia madukani. Ninachukulia mfuko. Au ninachukulia nini? What are you taking it with? I'll take it with a bag, of course. Sawa, fagia, fagilia. Fagia is sweep.
Right.
Fagilia, sweeping with, sweeping for. Okay, and so forth. So it's the same. Yeah, but it depends with your sentences.
Ondoa, tolea.
Fagia, fagilia. Ondoa is to remove. Ondolea, remove for. Sometimes you normally say Jesus Christ, Yesu Kristo anatuondolea dhambi. So he takes the sins away. Anatuondolea dhambi. Dhambi are sins. Okay? Pokea, pokelea. Pokelea. You are receiving it from where? Ninapokelea sokoni au ninapokelea Mariana mzigo, for example. Now, mifano ya sentensi. Read these sentences. Nambari ya kwanza mpaka 12. Uko tayari?
Okay. Mjomba atawaletea zawadi. Mjomba. Uncle, is that uncle?
Ndio, uncle. The uncle will bring for you gifts.
Uncle atawaletea zawadi. Yeye alisomea shule ya upili ya jadi. Yeye
Alisomea, he studied at.
alisomea ya upili ya jadi.
He studied at Jadi Secondary School, or he studied from Jadi Secondary School. The place now.
Niongezee maji tafadhali.
Ndio.
Ongezee
Ongeza is add. Niongezee, add for me water, please.
water.
Ndio. And it's subjunctive.
Okay.
So if it's subjunctive, you'll have to consider the a of the subjunctive and then the a, air of like letea.
Ongezee.
And ongezea. So ongeza is add. Ongezea, add at, add from, add with. Okay. So niongezee maji tafadhali. Add for me water, please. The ni here is the subject, is the object. So we have an indirect object and direct object.
Yeah. Okay. Usinicheze mimi si mtoto, si mtoto.
Don't play with me. I'm not a child. Oh, usinichezee. Mimi si mtoto.
Usinichezee.
This is also subjunctive, but a polite one.
Yeah. Fanya kazi. Alifyekea babu uwanja.
Ndio.
Fanya kazi. I'm working.
The worker.
Oh, fanya kazi. Fanya kazi.
Mfanyakazi is the worker.
Okay.
Wafanyakazi.
Fanya kazi.
Alifyekea babu uwanja. Kufyeka is to slash. Okay? So the worker slashed for babu the field.
Uwanja is a field.
Okay.
Ndio.
Okay. Yeye aliombea kazi kanisani. Yeye aliombea kazi kanisani. Working in the church.
Mm-mm. Omba is making a request. So we make request to who? To God most of the time. Tunaombea vitu vingi. Unaweza kuombea binti yako, unaweza kuombea maisha yako, unaweza kuombea kazi yako. Kwa hiyo, what are you praying for? I'm praying for a job. Unaombea kazi. But where are you praying it from? You're praying it from the church. Kwa hiyo, you're making the prayers from the church. Mama, yeye aliombea kazi kanisani. He or she prayed for a work at church or in church.
Mama yangu alinionea vibaya baba. Mama yangu, my mother, alinionea.
Vibaya. Ona, from the word ona is see. Okay? But now if you onea, this one brings the element of bullying or trying to do things on behalf of somebody. All right? Trying to see on their behalf, trying to do things on their behalf. So mama yangu alinionea vibaya baba aliponipa dola 100. So my mother saw me with jealous eyes. Okay, vibaya. Baba, when dad gave me $100. So my mother didn't want my daddy to give me $100. Is it making sense?
Okay. Okay. Mama yangu alinionea vibaya baba aliponipa dola 100. Ulinipendea nini? Ulinipendea nini? What do you like?
What did you love me for? Ulinipendea nini? Is it my hair? Is it my dress code? Is it my height? Ulinipendea nini? What did you love me for? You're pretty. Wewe ni mrembo. Nilikupendea urembo. Nilikupendea miguu mirefu.
Mimi pendea moyo yako.
Oh, moyo, asante sana. Ulinipendea nini? What did you love me for? Sometimes when a relationship is new and then you're trying to find questions and also trying to be, reassured that, oh, this is it, this is it. So there are these questions that might come up. What did you love me for? Oh, ulinipendea nini? It's a really interesting question.
That's true. Wacha kumsemea kwani hana mdomo. Wacha kumsemea kwani hana mdomo. I don't get that.
Sema.
Let's leave.
No, sema. The verb is sema. Sema is to say. Yeah, or talk. Okay. Stop saying on his behalf. Kwani hana mdomo? You mean he doesn't have a mouth? So he cannot say by himself? So you have to say on his behalf?
Okay. Yeah.
Wacha kumsemea. Especially we have those people who really, they tend to talk a lot. And so if it's a question that is asked towards you, they try to answer on your behalf. But if you're doing something on behalf of someone, okay, we use this tense, this form, prepositional form. Wacha kumsemea, kwani hana mdomo? Stop saying on his behalf, or stop saying for him. Stop saying for her. You mean he doesn't have a mouth?
Okay. Zuhura alimwekea mfuko nyumbani. Zuhura alimwekea mfuko nyumbani.
Ndio. From the verb weka. Weka is put.
Wekea, put for or put from. So Zuhura alimwekea mfuko nyumbani. So here we have a direct verb and indirect verb. Zuhura put for him the bag at home. So it's like keeping for him, right? Or for her.
Okay.
Is it making sense?
It is.
Mm.
Alimwekea.
Ndio, alimwekea mfuko nyumbani. He or she kept the bag for him at home.
Okay. Okay. Mfuko nyumbani.
Ndio.
Niandikie ujumbe sasa hivi.
Ndio.
Ujumbe is message.
Ndio.
Sasa hivi, that's right now.
Write for me a message right now.
Right? Niandikie.
From the verb andika, we get andikia. But now because you're requesting, all right, the A at the end changes to A. Why? Because it's subjunctive. You know, the uses of subjunctive is when you're making a request, when you're making recommendations, when you're advising someone something, and when you're talking someone politely to do for you something. Okay? Niandikie ujumbe sasa hivi. Write for me. The ni here is the object. Okay?
Yeah.
And then you're writing it for somebody, right? You're writing it for me.
Yeah.
So write to me, okay, the message. So what is the direct object? The direct object is the message, because I am writing what? I am writing the message. All right? But what am I writing to? So the indirect message, the indirect object is me. Okay, because you're writing it to me. Yeah? Is it making sense?
Yeah.
Vizuri. Niandikie ujumbe sasa hivi. Ya mwisho?
Okay. Pitia huku kwetu. Pitia huku kwetu, nina zawadi yako.
Pass by around home, around our home.
Pitia.
Nina zawadi yako. I have your gift. Yeah, pass by our home. I have your gift. Pitia huku kwetu, nina zawadi yako.
Okay.
Aha, vizuri. Now, there are those verbs that exist in this form. One is ambia. This is tell. We always tell something to somebody, right? Ambia. And then tafuta. Sometimes we use tafutia, okay? So tafuta is to look for, all right? Kwa ndio, look for, they exist in this state. For example, mwalimu alimwambia asome vitabu. So the teacher told her or him to read books. Okay? Baba anamtafuta mtoto wake. The father is looking for his child.
Okay.
Ndio. Now, I want us to do an example before we go to monosyllabic verbs and we see how it's changing. Now, jibu maswali haya kikamilifu. But before we go to this, look at this part. Badilisha vitenzi hivi kwa kauli ya kutendea. I want you to change the first 5 verbs in this state. Badilisha vitenzi hivi kwa kauli ya kutendea. Beba.
Beba. Bebea.
Bebea. Good job. Fungua.
Fungua. Fungia.
Fungulia. You have to introduce an L.
Fungua. Fungulia.
Fungulia, exactly. So you have to introduce an L. Why? Because it has an U A at the end. So it has double vowels.
Yeah.
Haya. Za.
Yeah. Za. Zalia.
Zalia. Kata.
Kata. Kata katalia.
Katalia. Samehe.
Samehe, samehe. Samehe, oh, samehea.
It has an samehea. Very good. Zuia.
Yes. Zuia.
Zuialia.
Zuilia. No, good job. That's a good Zuilia.
Zuilia.
So we have a double vowel. Actually, we have triple sounds, triple vowels. We have U, E, and A. Zuia is to prevent.
Yeah.
Zuia. Usinizuie, don't prevent me from entering somewhere, perhaps. Zuilia. Va,
Va, valia.
Valia. Shika.
Shika. Shika. Shikea.
Shikia. No, it won't be air. It will be ear because it has an E.
Yeah.
Shikia. Isha.
Shikia. Ishalia.
Ishia. No, you'll not introduce the L.
Ishia.
Ishia.
Isha.
Ndiyo, isha, imekwisha, imeishia. Kwa hiyo tunaanzia hapa na tunaishia hapa. We are starting from here and you are ending here. Tunaanzia hapa na tunaishia hapa. We are starting from here and you are ending from here. Oh, to here. Or at here. Okay. Zima. Zima.
Hello, can you hear?
Ndiyo, ninaweza kukusikia. Zima.
Zimia.
Zimia. Ingia.
Zimia.
Imia. Ingia.
Ingia. Ingia. Ingia. Ingia.
You have to introduce the L.
Ingia would be
L.
I E N, N, Ingilia.
Ingilia. Very good. Toka.
Tukia.
Tokea. Very good. Uliza.
Ulizia.
Ulizia. Very good. Tazama.
Tazama. Tazamia.
Tazamia. Kazi nzuri. Sasa nataka kukupa kazi ya ziada. Kauli ya kutendea. Jibu maswali haya kikamilifu. Binamu pengo bibi kijijini. Tembea is walk. Okay? So if you want to make it prepositional, what will you say?
Tembea. Tembea. Binamu. Binamu.
Binamu is a cousin.
Yeah, okay. Timamu. So be tembelea.
Tembelea vizuri, tembelea bibi kijijini. But now sometimes when you change words, verbs to prepositional, they take a different meaning. Now tembea is walk, tembelea is visit. Why? Because you're walking towards that person's house, or you're walking towards that person, meaning you're visiting them. Right? So it's like you're walking for the people.
Okay.
Is it making sense?
Okay.
Binamu yangu, binamu anatembelea bibi kijijini. Very good. Now you have 2 to 12. I know you will do a good job. Unaelewa? Do you understand?
Ndio.
This is at least going to help us expand the elements that we don't know so that you're able to speak better. So I'll share with you this document so that you can do the assignment. Tunaonana kesho tena.
Okay. Okay.
Asante, kwa heri.
Asante.
Kuonana katika kipindi kijacho kesho. Haya, siku njema, kwa heri.
Kwaheri. And
Oh, nilipokea ada. Ndio, nilipokea ada. Nashukuru sana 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 kwa kutuma. Uliniokoa kweli. Asante.
Kwaheri.
Kwa heri. I hope you've been learning and you've been following, okay? Injunction is saying, Jambo, I'm from Sudan. I'm happy to meet you from Sudan. Nina furaha kukutana nawe, nami pia. Karibu. Where do I even start? Floain, don't worry. Just go to my bio, pick my phone number, write to me, tell me that you'd love to join or learn Swahili. And then I'll need to know some of the things. What is your Swahili level? Have you been learning before? Did you have a teacher? What is your availability like in the week so that you can allocate time for learning? Okay, so I want to study Swahili, but how can I? How can I don't you don't know? Kutia, mom, just go to my bio, pick my phone number, write to me, tell me that you'd love to join a class. However, I'll have to have a meeting with you so that I know some things about you. Poa sana mambo, asanteni sana kwa kuja darasani. Philip, I see you, thank you so much. Asante kwa makopa, asanteni sana kwa makopa. Ningependa kuwashukuru sana. Tuonane katika kipindi kijacho. See you again tomorrow. So my first class tomorrow is going to be very early. Okay, so let me just check my calendar real quick. So tomorrow we are meeting at, let me see, tomorrow is Thursday. So I have a 7:45 class in the morning, so make sure you're here. And then I have a 10 a.m. and then I have a 12 p.m. and then I have 5 to 6 p.m. Tomorrow is a slightly busy day. So yeah, thank you so much for making time. I challenged myself, I have to learn this language, but I don't really know where to start. You're from Ethiopia, that's amazing. So yeah, go to my bio, pick my phone number, write to me. I love this language very much. Oh, the language also loves you. That's why we are here. Okay. Yeah.